Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Asante sana. Ni mimi Fabidigo nimekaribia tena katika kipindi kingine cha mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama, nami leo nimeongea sauti hii iliyo nyenyekevu na utulivu kwa sababu ya Mungu kunijalia hekima na kuniletea maneno yake leo niweze kuongea na nyie wasikilizaji wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Leo ni siku ambayo tunatafakari jinsi gani binadamu tunafanya dhambi na chanzo cha dhambi ni nini, na tufahamu mizizi saba ya dhambi, na kwa nini mtu anajiita mlokole au anajiita mkamilifu. Je, anatakiwa awe ni mtu wa aina gani? Je, anatakiwa asiwe na vitu vya aina gani ili aitwe mtakatifu au aitwe ajiite mlokole au ajite mwokovu? Mwokovu maana mfuasi wa Yesu Kristo ambaye anaweza kufika mbinguni. Kwa hiyo basi, kuwa nami kutoka muda huu mpaka kipindi kinapoisha kusikiliza hivi vitu Mungu alivyoniletea leo. Na kushukuru sana Mwenyezi Mungu Bwana Yesu Kristo kwa kunifanya mimi leo siumwi, naongea vizuri na watu wanaonisikiliza wabariki pia. Amen. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel ya Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV hapo chini kwenye kideo chako. Kama hujafanya hivyo kusubscribe, basi tunaomba subscribe kwa sababu ili habari nyingi zio zinakufikia muda wowote ule ambapo tutakuwa tunatuma hizi habari, kwa sababu siku hizi hatuteseki kusoma, sio lazima uende darasani. Sasa hivi darasa au kanisani, hata mtandao ukitumia vizuri itakufanya wewe uwe mtakatifu, itakufanya wewe umjue Mungu, itakufanya wewe usiwe na dhambi. Amena. Leo Mwenyezi Mungu ka Roho Mtakatifu kanijaza haya ili niweze kuongea na nyie. Mungu kaniletea mambo saba ambayo yamenikumbusha na kuyaweka kichwani mwangu na kwa kuongea kwa ushahidi kwenye Biblia kwamba haya ndiyo yatakayomfanya binadamu akamilike kama hata yafanya. Lakini naweza kusema tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ifahamu mizizi saba ya dhambi, mizizi saba ya dhambi. Kwanza naitaja moja kwa moja alafu unaweza kusikiliza, lakini nisingependa kutaja moja kwa moja maana wengine hawapendi kutaja moja kwa moja. Naanza na moja mpaka mwisho, lakini nikiwa nahitaja na mifano yake na mambo yake. Kwa nini nikisema namba moja? Naanza namba moja, majivuno. Namba moja, mzizi wa dhambi ni majivuno. Yes. Naomba nielewe hapo. Tukirejea mafundisho ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alisema mpende adui yako kama ampende jirani yako kama nafsi yako, na mtumikie Bwana Mungu wako. Na Yesu Kristo aliwafundisha wanafunzi kwamba kama pale Yohana alivyomuuliza Yesu kipindi kile Yesu anabatizwa, akamuuliza je, wale wakamuuliza watu wakamuuliza hivi, je, sisi ninawatoza ushuru, je tufanyeje? Akasema msitoze ushuru, msitoze ushuru zaidi ya kile mlichopangiwa, na rizikeni na mishahara yenu. Manake kwamba hapa nimeongelea watoza ushuru ambao ni TRA. TRA wanaiona kama labda hii dunia ni ya kwao au nchi ni ya kwao. Wanaweza kawa ni watu ambao wanajivuna kwa sababu wanakusanya hela katika serikali, wana kipato kikubwa, wanakuwa hadi wanamwacha Mungu. Wana majivuno, kujivuna kwa rafiki yake, kwa ndugu yake, kujifanya yeye ni Mungu mtu, kwa sababu yeye ameshika serikali upande wa mapato. Kuna watu wengine wanaitwa polisi au polisi. Polisi ni watu ambao Hawafuati sheria, ni watu ambao wanajivuna wakiwa na silaha zao, wamebeba kapani, wakiwa na wanatembea njiani, wanaona watu wengine sio watu. Hata kama haki ni yao, watu wanakuwa wanaogopa polisi. Kitu ambacho tunataka kukufundisha kuhusu majivuno. Majivuno ni nini? Majivuno ni kitendo cha wewe kujivuna au kujivunia kitu fulani ulicho nacho. Unaweza kuwa umepewa kipawa fulani au kipaji fulani kwamba wewe ni mtu wa aina fulani, lakini ukakitumikia vibaya. Kwa mfano, ukawa msanii mkubwa na usanii wako ukafanikiwa, lakini ukawaona wasiofanikiwa ambao hawaimbi sio watu. Ukaonekana kwamba ni mcheza mpira wa miguu na ukawa star, na ukawaona wale wanaokula miogo mitaani sio watu. Yani kwamba majivuno ni kitendo cha kumchukulia mwenzio au cha kujiona wewe ni wewe, hakuna mwingine, hakuna mwingine zaidi yako. Mwenyezi Mungu alitufundisha sisi kupitia Yesu Kristo pale alipokuja duniani kuishi na sisi. Yesu alikuwa ni Mungu, Mungu mwenyewe ambaye alikuwa na uwezo wa kumfufua binadamu. Alikuwa na uwezo wa kutoa magonjwa kwa kutoa mapepo. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote anachokitaka kukifanya. Na mimi kama Fabidigo ni mtu mmoja ambaye nasemaga Mungu hafanyi maajabu, sababu maajabu yanatoka kwake. Nasema Mungu ni maajabu mwenyewe, yani yeye Mungu ndiye maajabu. Kwa sababu nikisema nafanya maajabu wakati maajabu ni yeye mwenyewe, yani Mungu yeye ndo maajabu, yani ni maajabu. Akipita mbele mbele ya milima, milima inatikisika. Yesu Kristo alifanya makubwa sana, lakini hakuna sehemu ambapo tuliona Yesu amejivuna. Kwa hiyo basi natolea mfano wa majivuno kwamba kipaji chako, akili yako, cheo chako, kazi yako na vitu vyote hivyo, hautaki kuwa na majivuno. Unaweza ukaenda sana msikitini na kanisani ukaswali sana na kusali sana usiku na mchana na kulia, alafu ukawa na majivuno mbele ya watu. Wewe ukajua tu kwamba dhambi labda ni kulewa au dhambi ni kuzini, kumbe majivuno ni dhambi. Na majivuno wengi wanayo, ila wanajificha sana sana. Hata watumishi wetu wakubwa wa mapasta, hawa mapasta wa sasa hivi, manabii hawa, wengi wana majivuno. Sasa ukiwa na majivuno hauna upako wa kusema wewe ni mtu wa Mungu. Nimetolea mfano wa Yesu Kristo kwamba kujivuna. Asante sana. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo basi ukitaka uwe mtu wa Mungu lazima uachane na majivuno. Kama kipaji chako ni kuimba, imba, lakini usijivune kwa watu wale ambao hawajui kuimba. Ishi vizuri na watu, utakuwa ni mtu wa Mungu, utakuwa huna dhambi. Hiyo ni ya kwanza. Namba mbili ni choyo, uchoyo. Mtu mwingine anasema anasali sana, anaswali sana, lakini mwenzake ana njaa, anakuwa ni choyo. Yupo tayari kumwaga chakula chini wakati mwenzie ajala. Bwana Mungu amenikumbusha kwamba niwaambie nyie, unaweza kwenda kanisani kila siku, unaweza kwenda msikitini kila siku, ukajiita Mkatoliki uliyekamilika, ukajiita Mmoraviani uliyekamilika, ukajiita mwana Pentekoste uliyekamilika, ukajiita mwokovu uliyekamilika, ukajiita sijui mtu wa kwa Mwamposa wa kwa Gwajima, ukajiita mtu wa wapi, lakini ukitoka kanisani tu ni mchoyo. Kuna mtu mwenzie ajala chakula, wewe na hela, anakuomba 1000, unaanza kusema wewe kwa nini ujitumi? Huwezi jua kumbe mwenzio ni mgonjwa, lakini unatakiwa umsaidie kwanza ndio muelimishe kwamba bwana inatakiwa uanze kupambana au ni kuunganisha kazini. Choyo ni kitu kibaya sana. Choyo inakujaje? Choyo inakuja pale ambapo wewe unacho afu mwenzie ambaye ana unamwonea wivu kumpa au unamwonea choyo kumpa, yani unaona atafanikiwa huyu, au mwenzio anatafuta ili afanikiwe, wewe unakuwa na choyo ya kumdidimiza ili asifanikiwe. Kwenye familia zetu za Kiafrika hizo choyo zipo sana. Anajiita mlokole, anajiita mtakatifu, anajiita Mkatoliki, anajiita Mmoraviana, anajiita Msabato, anasoma sana Biblia. Anajua tu ulevi ndio dhambi, anajua tu uwizi ndio dhambi, lakini hatambui kwamba akiwa na majivuno na choyo ni dhambi zinazomchukiza Mwenyezi Mungu. Mwenzako hajashiba, wewe unaficha chakula, hiyo ni choyo. Mwenzako anataka afanikiwe kwenye mtihani, wewe unambania masomo notes, unambania, hiyo ni choyo.
Choyo ya namna hiyo ni kitu ambacho hakipo vizuri katika maisha, hakipo vizuri katika maisha. Nakwambia kweli, nakwambia kweli kwa jina la Yesu Kristo aliye juu mbinguni, ambaye leo ananishuhudia mimi naongea haya, na aliyenituma kuongea haya ndiye huyu. Leo nasema kweli. Sasa ukitaka uwe mtu wa Mungu na kuwa mtakatifu, usiwe na choyo. Ukiwa na choyo utakuwa ni mtu ambaye huwezi kufika mbinguni, na utakuwa ndugu wa Mungu, na utakuwa mwana wa Mungu, utakuwa ni mwana wa shetani. Asante sana. Hiyo ni ya pili. Ya tatu ni zinaa na uasharati. Ya tatu ni zinaa na uasharati. Siku hizi watu wengi wameweka zinaa na uasharati kwamba ni usela au ujanja. Mwanamke ana mpenzi lakini anakuwa na mpenzi wa nje, anasema huo ndo ujanja, ndo kisasa. Mwanaume ana mke ndani lakini anakuwa na michepuko nje, anasema huo ndo kisasa. Zaidi zaidi wanatembea nje ya maumbile, yani kwamba wapo tayari kumkufuru Mwenyezi Mungu, kumkosoa Mwenyezi Mungu, kutembea nje ya maumbile, yani kwamba wapo mashoga, wapo wanaosagana, na kama sio kusagana na ushoga, lakini kutembea na mwanamke pasipo ndoa au kutembea na mwanaume pasipo ndoa. Na hata ukiwa kwenye ndoa ukachepuka nje ya ndoa yako, ukawa ni mtu ambaye umechepuka. Kwa hiyo basi hao wote, huo wote ni uasherati. Sasa hapo ndipo watu wengi wamenasa, maana wanajifariji kwamba sasa hivi uweze kuwa na mke mmoja au uweze kuwa na mume mmoja, kwamba dunia imebadilika. Lakini kumbuka kwamba dunia imebadilika, lakini masuala ya dini hayabadiliki. Biblia haijabadilika, maamuzi, mambo aliyosema Mungu hayajabadilika, kila kitu kipo vile vile. Yaani vitu vyote alivyoviandika Mungu kwenye Biblia havijabadilika. Kwa hiyo basi kwenye Qur'ani havijabadilika. Kwa hiyo basi ukiwa ni mtu wa msikitini au kanisani, kanisani au msikitini, unaenda sana kwa Mungu, lakini umekuwa ni mzinifu, umekuwa ni mtu mwasherati, umekuwa ni mtu ambaye unapenda wanawake, unapenda wanaume, kila mwanaume unataka upite naye, kila mwanamke unataka upite naye, kila ukimtamani humo. Wewe usijisumbue kwamba ni mtu unayeswali au ni mtu anayesali. Yaani kwamba kama wewe ni Mkristo, mfuasi wa Yesu Kristo, Yesu atakukataa. Kama wewe ni Muislamu, na wewe umekuwa una makosa. Ukijifariji kwamba kila siku unasali, kila siku unafunga, kila siku unaswali, lakini hizi usipozifuata utakuwa unajichafua swala zako au sala zako, kwa sababu ukiwa mzinifu na mwasherati Mungu atakukataa. Mungu Roho Mtakatifu hakai sehemu chafu, anakaa sehemu safi. Roho Mtakatifu ni msafi na anakaa sehemu safi na hiyo tulia safi. Kwa hiyo basi leo nakwambia kwamba zinaa na uasherati ni mzizi wa dhambi unaofanya dhambi siku zote katika maisha yako. Leo tupo na wewe hapa kukuletea habari kama hizi. Uasherati ni zinaa, uasherati ni zinaa. Usifanye uasherati, usipende kuishi kuwa na wanawake wengi, usipende kuwa na wanaume nje ya ndoa. Asante sana. Hiyo ni ya tatu, napeleka ya nne. Ya nne ni wivu. Wivu inaendana na choyo, lakini wivu ni tofauti na choyo. Unaweza kuwa na wivu, unaweza kuwa na wivu, unaweza kuwa na wivu, unaweza kuwa na wivu na kitu cha mtu. Wivu, kuna wivu mzuri na wivu mbaya. Kuna Mwenyezi Mungu alisema usiabudu miungu wengine kwa kuwa mimi ndiyo Bwana Mungu wako. Usiabudu miungu wengine kwa kuwa Bwana Mungu wako ni mwenye wivu. Sasa wivu alikuwa anauongelea Mungu, sio wivu wa kibinadamu. Yeye Mungu alisema yeye ana wivu, ana wivu. Yeye Mungu amesema ana wivu, ana wivu. Uwivu huo alikuwa anausema ni kwamba yeye amekuumba, hataki umwabudu mwingine, usiabudu miungu wengine ambao hiyo miungu ameifanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo basi wivu Ni kitu ambacho kipo katika negative na positive, yani asi na chanya. Kuna wivu wa asi, kuna wivu wa positive. Wivu positive ndo ule Mungu alikuwa anauongelea kwamba yeye ni Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Yani kwamba kama una baba yako, mheshimu baba yako, usimtamani mwana baba mwingine kisa baba yako kwa muda huo hajakusaidia kitu fulani. Maana yake kwamba ndio wivu alikuwa anaongelea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikuwa anaongelea hivyo. Lakini wivu tunaoongelea hapa kwamba ni mzizi wa dhambi ni ile wivu ambao mwenzio anakuja kwako ili umfundishe, anaomba umfundishe kitu fulani akijue, wewe unaona wivu kwamba akijua atajivuna. Anakufundisha kitu fulani kwamba anakuomba kitu fulani umsaidie kitu fulani, wewe unasema hey, huyu akifanikiwa atanizidi, huyu akifanikiwa atalinga, huyu akiwa na maisha atakuwa hivi. Hiyo ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Nakwambia ukweli, wivu ni mzizi mkubwa wa dhambi ambao unakufanya ukutenganishe wewe pamoja na Mwenyezi Mungu, ambao utakufanya wewe usiwe ni mtu wa kuwa karibu na Mungu. Hata sala zako unaweza kuomba miaka 800 haziwezi kujibiwa. Kuna watu wengi sana wanaenda kanisani na msikitini, wanaswali sana, wanasali sana, lakini mwisho wa siku wanaona mtu ambaye yupo mitaani wala haendi kanisani, haendi msikitini, sala zake zinapokelewa akiwa anaombea nyumbani, wakielewa ya kwamba kwa nini labda anatumia ushirikina. Kumbe hapana. Mungu amsikilizi mtu mwenye majivuno, Mungu amsikilizi mtu mwenye choyo, Mungu amsikilizi mtu anayefanya zinaa, Mungu amsikilizi mtu mwenye wivu, Mungu amsikilizi mtu ambaye ana wivu kuzidi kiasi kwamba anaonea wivu wenzake wanaofanikiwa. Kwa hiyo basi, kuanzia leo na mpaka muda huu nakwambia ya kwamba wivu sio kitu kizuri, wivu ni kitu kibaya. Wivu, kumwonea wivu mwenzio anapopambana ili afanikiwe, wewe ndo hautafanikiwa. Kumwombea mwenzako asifaulu, wewe ndio hautafaulu. Maana hakuna maombi yoyote mabaya ambayo yanamfikia Mwenyezi Mungu. Ukiomba mabaya, ujue wewe ni mfuasi wa shetani. Shetani ndo anakusaidia wewe ili mabaya yale yamkute yule mtu. Na yule mtu akiwa ni mtu wa Mungu, wewe huwezi kufanikiwa, kwa sababu yeye ana baya na wewe, ila wewe ndio una baya na yeye. Na siku zote ukiwa ni mtu mwenye wivu, wewe ndio unakonda, unayemwonea wivu ataendelea kunenepa. Maana hata ukimuona unaona kama anakusumbua. Nashukuru sana kwa kusema hayo katika upande wa wivu, hii ikiwa ni mzizi wa nne katika mizizi mitatu niliyoitaja, na huu ni wa nne. Wivu ni wa nne. Wa kwanza nilisema ni majivuno, wa pili nilisema choyo, wa tatu nilisema zinaa na uasherati, wa nne ndio huo unaitwa wivu. Wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda. Ni misemo ya Kiswahili ambayo bado inaishi katika tulivyosoma kuanzia shule ya msingi mpaka tulipofikia kwamba wivu ni kidonda. Asante sana. Kuna kitu kingine unasema mzizi wa dhambi. Sita, mzizi wa dhambi ni kitu kingine kinaitwa ulevi na ulafi. Ulafi na ulevi. Nataka nitangulie ulafi na kuja ulevi. Ulafi na ulevi ni sita. Ulafi na ulevi vinaendana. Ulafi ni kitendo cha kula chakula kwa kuzidi kiasi. Yaani unakula kwa sababu ni sikukuu ya Krismasi au sikukuu ya Pasaka au ni siku ya sherehe ndofu nyumbani kwenu au ni sikukuu ya Idi. Kwa unakula kwamba nilikuwa na njaa sana, ngoja nile leo mpaka vyakula vikomoe. Kumbuka kwamba tumbo halikomolewi, hilo unajikomoa mwenyewe, kwa sababu tumbo likijaa wewe mwenyewe ndio utapumua pumua, yaani utajamba jamba. Ukijamba jamba utakuwa umeharibu hewa ya watu. Kwa ina maana kwamba ulafi, unakula ulafi kwa choyo, kwamba ulikuwa unakipania kule hicho chakula kwa kukikomoa. Chakula kikomolewi. Kumbuka kwamba tumbo ni la kwako wewe. Kwa hiyo basi usije ukahisi kwamba yule anayeelewa ndio mwenye dhambi. Hata wewe unayekula ovyo, wewe mwenye kutamani tamani vyakula ovyo, unakula bila mpangilio, ulafi huo ni ulafi. Huo huwezi kuwa mtu wa Mungu kabisa. Ulafi ni dhambi, ulafi ni dhambi. Nimeamua kuongelea ulafi sababu ulevi unaeleweka.
Ulevi unaeleweka, ndio maana ongelea ulafi. Wengi sana wanajiita walokole, wengi sana wanajiita Wakatoliki, wengi sana wanajiita Wamoroviani, wengi wanajiita Waislamu, ila ni walafi. Alafu wenyewe wanahisi kama ulevi ndio dhambi. Waongelee ulafi, ulafi ndio ulafi wa kutoshiba, ulafi wa kupenda penda kula. Ulafi ni dhambi, ni dhambi kabisa. Mtu unapenda kula kula, unakula kama nguruwe, unakula kama kuku, yani haujui kwamba kushiba, hujui. Yani ni mtu ambaye wa kula kula tu, ni mradi tu chochote kikipita mbele yako unakula kula tu. Ni dhambi kabisa, dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kula kwa kutosheka, kula kwa kutosheka, kula ukijua kushiba. Usipojua kushiba wewe sio mtu na utakuwa maskini, kwa sababu mwisho wa siku dalili ya maskini ni kuwa mlafi, dalili ya maskini ni kuwa na kitambi, dalili ya maskini ni kuwa na magonjwa ya ulafi. Kwa hiyo basi ulafi ni dhambi. Kuna watu wengi sana wanajiita watu wa Mungu wakiamini kwamba ulevi ndio dhambi, ulafi sio dhambi. Sasa nakwambia hivi, kama una majivuno wewe sio mtu wa Mungu. Kama ni mtu wa uchoyo choyo wewe sio mtu wa Mungu. Hata uende kanisani mara nyingi wewe sio mtu wa Mungu. Kama ni mtu mwasharati, unaenda kwenye kwaya unaimba, unavinyemelea vitoto vya kike, unatembea na kila mtoto wa kike, kila mwanaume wa kwako, afu unajiita mtu wa Mungu, wewe ni mzambi. Tena bora anayeelewa, anajua kuomba msamaha kuliko wewe ambaye wewe unajua walevi ni watu ambao wakielewa anaweza kukupa hata hela, anakuomba msamaha, hata akikutukana baadaye atakuomba msamaha. Ila walafi ni watu wenye majivuno, ni watu wanaojiona kwamba wao ni watu wa Mungu. Watu walafi tena wengi wao wanakuwa ni mapasta, wanakuwa ni hao mashehe, mapasta ambao wengi wao wanahubiri neno la Mungu, wanahisi kama ulevi ndo dhambi, alafu wanakula sana. Ulafi, nachoongelea ulafi, kula kuzidi kiasi, yani umekula umeshiba, unakula tu, au unatamani tamani tu, au watu wanakuletea vyakula hujui kutosheka, hata huwezi kuwagawia watu. Ulafi huo, uchoyo, yani vyote unataka uwe navyo wewe mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo mimi nakukemea kwa jina la Yesu Kristo, wewe mlafi, wewe mlafi, mlafi huwezi kufika mbinguni. Mlafi ni dhambi kabisa. Yani wewe mtu kila kitu ambacho unakileta kanisani unakitaka kiwe cha kwako, eti kisa wewe ni mchungaji, eti kisa wewe ni mchungaji, eti wakuletee mwenyewe sadaka zote zako mwenyewe. Huo ni ulafi. Ulafi unatafsiriwa kwa kupokea pokea vitu tu ovyo ovyo, sio kula tu. Yani wewe ni kila kitu cha kwako, yani vitu wameleta hiki cha kwako, eti kisa mtoto wa mchungaji, kisa mchungaji, eti baba baba. Mungu Yesu Kristo alitufundisha, alitembea kwa miguu. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, Mungu mwenyewe alitembea kwa mguu, alitufundisha. Alikuwa sio mtu wa kula kula. Yesu Kristo alikuwa ni mtu, kuna muda mpaka wale watu wamemfuata Yesu wana njaa, wanasema je, Yesu hao watu tutawapeleka wapi wakati hao watu wametufuata sisi hawana chakula? Yesu akawaita, mna nini? Akasema mna mikate miwili tu na vipande vingapi vya samaki. Akasema nileteni. Akaenda akawabariki. Kumbuka watu wale walikuwa na njaa muda wote. Sasa wewe unakuwa ni mlafi huko, unahubiri kanisani, unaongelea sadaka tu, sadaka kila siku sadaka. Mimi hapa nahubiri hichi kitu, nahubiri bure. Mimi ndo mtu wa Mungu sasa, ambaye Mungu Yesu Kristo, mimi sikuombi sadaka wala hata moja yani hapa. Mimi nataka unisikilize na uelewe, hata kuwa na majivuno, hata kuwa na uchoyo, hata kuwa mwenye zinaa, hata kuwa na wivu, hata kuwa mlafi, hata kuwa mlafi, hata kuwa mlevi, hata kuwa mlevi. Ulevi ni kitendo cha kunywa pombe, unakunywa pombe au unatumia madawa ya kulevya, unazini, unakuwa mlevi. Ulevi unaeleweka kwa watu wote, ndio maana sijahubiri sana, wala mimi sio kwamba mimi sijui hata pombe inavyonoga, lakini wanaoongoza kufanya dhambi ni walevi, ni walafi. Mlevi anaeleweka kwamba ni mlevi, hata mtu utamdharau, lakini mlevi wa pombe na mlafi, walafi wanajidanganya kwamba atafika mbinguni, walevi wote ni wazambi. Sometimes walevi wanaweza kufika mbinguni, ila sio mlafi. Nyingine ya sita niyo inaitwa hasira. Mtu unakuwa na hasira kuzidi kiasi, yani kwamba wewe wanakuogopa mitaani kwenu kwamba ukimfanyia hivi yule atakufanyia hivi. Ni mtu mwenye hasira yule, si mtu mwenye nini yule, ni mtu mwenye hasira. Hasira ni nini? Hasira ni kitu kibaya ambacho kitakufanya wewe kukutenganisha katika kuwa katika uso wa Mwenyezi Mungu. Hasira, ukiwa na hasira kwanza utajihisi umerogwa, kumbe haujarogwa. Ndio maana wengi wao wanaenda kwa waganga vienyeji na kwa manabii au wanajiita manabii kwamba eti naomba niombee mimi niwe na baraka au niwe na nyota kali. Kumbuka kwamba ukienda kwa nabii au kwa mchungaji au kwa mganga kienyeji Atakachokwambia wewe atakujua akili yako kwamba wewe umekuja hapo na hisi umerogwa, naye atakwambia umerogwa. Kumbe umeshindwa kujitambua wewe kwamba una miasira hasira tu, unashindwa kuishi na watu. Hata mganga hawezi kukwambia wewe kwamba una hasira, sababu akikwambia hivyo utachukia au utamwamini. Kwa atakwambia umerogwa na jirani yako. Ukiwa na hasira unajitolea baraka zako mwenyewe. Ni mtu ambaye utakataliwa kwa watu, ni mtu ambaye yani hautapendwa, na usipopendwa ina maana kwamba wewe kila sehemu uendapo utakuwa ni mtu wa kukataliwa. Ndio hapo mnaenda kwa kina manabii wenu kwamba naomba niombee. Na wakumbusha, mimi hapa naongea na wewe sijai kuombewa, najiombea mwenyewe kwa sababu Mungu Yesu Kristo, maana mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo, maana mimi ni Mkristo. Kwa Waislamu kila mtu na imani yake, lakini ninachokifundisha kuhusu mizizi ya dhambi sio kuhusu Waislamu, sio Wakristo, hivi ni kwa wote, sababu hata Qur'ani imekataza kuwa na wivu, kuwa na hasira. Kwa sisi Wakristo sasa nasema Yesu Kristo alifundisha kwamba tuwe na upendo, usiwe na hasira. Unakuwa na hasira kuzidi kiasi, unakuwa ni mtu ambaye utambuliki. Hivyo wewe unafikiri nani atakupenda kama utakuwa na hasira? Ni mtu wa kujishona shona tu, ni mtu wa kujitenga tenga tu, ni mtu wa kidogo tu wa kujichukia, ni mtu wa kunini. Sasa wewe unafikiri utafanikiwa vipi katika maisha yako kama utakuwa na hasira, unajitenga na watu wakati maisha ni watu? Huwezi kufanikiwa, huwezi kupata kazi kama huna watu. Unakuwa na hasira vipi? Hasira ni pepo liliopo ndani ya mwili wako, limeishi kwako, umeshindwa kulitoa. Hasira ni kitu kibaya. Kama wewe ni una hasira, kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kutoka Fabidigo ambaye ameniweka leo, naomba ushike mkono wako kifuani, hii hasira yako iondoke na ukawa mtu mwema kuanzia leo. Naomba sasa, mimi sikuhitaji wewe unipe sadaka, mimi nakupa bure hii kabisa, ila kama utavichukia vichukia, maana una pepo, una pepo kabisa. Unataka kusikiliza haya, unataka kusikiliza mambo ya ulevi na nyimbo za pumbavu, nyimbo za kipumbavu, nyimbo zinazofundisha ubaya. Ila hapa ninapokuambia mimi hutaki kunisikiliza. Usiwe na hasira binadamu, utajiita umerogwa, kumbe hujarogwa. Fanya kazi, fanya kazi, pendana na watu, sikiliza unayoambiwa mazuri, usifuate yale ambayo ni mabaya. Epukana kuishi na watu wenye hasira, epukana kuishi na watu wajinga. Kaa mbali na watu wajinga, maana ukiishi na mbaya na wewe utakuwa mbaya, ukiishi na mlevi na wewe utakuwa mlevi, ukiishi na mlafi na wewe utakuwa mlafi. Hiyo ndio mizizi saba ya dhambi. Asante sana, nashukuru sana Yesu Kristo. Hiyo ni hasira. Tunaenda hatua ya saba, mzizi wa saba. Na warudisha nyuma. Ya kwanza nilisema, mzizi wa kwanza nilisema majivuno na nikaielezea. Ya pili nikasema choyo na nikaielezea. Ya tatu nikasema zinaa na uasherati na nikaielezea. Ya nne nikasema wivu nikaielezea. Na ya tano hasira nikaielezea. Ya sita ninasema ulevi na ulafi nimeelezea. Sasa naenda kuelezea au kuimalizia ile ya mwisho ambaye ndio chanzo cha kuwa maskini, ndio chanzo cha binadamu kulalamika maisha ni magumu, ndio chanzo cha uelewa katika hii dunia. Hiki kitu sio kingine, kitu hiki kinaitwa uvivu. Kwa hiyo mzizi wa saba wa dhambi ni kuwa na uvivu. Yaani mtu wenzako kama wewe ni mkulima, wenzako wanaamka kwenda kulima, wewe ndo unavuta shuka. Kama wewe ni mwanafunzi, wenzako wanasoma, wanaenda prepo kusoma, wewe ndo unafikiria sana kuangalia movie. Alafu siku ya matokeo unaanza kusema umerogwa, unaanza kusema mimi sina akili, mara nini. Nikwambie kitu, hata kama ungekuwa na kipaji vipi, hata kama ungekuwa na kipaji vipi kama mcheza mpira, hata kama ungekuwa na kipaji cha mpira, usipochukua mazoezi huwezi kuwa mchezaji. Hata kama ni mwimbaji, usipochukua mazoezi na kujua kutunga nyimbo huwezi kuwa msanii. Hata kama ni mwigizaji wa movie hivyo hivyo, huwezi kuwa mwigizaji kama haujui kazi yako. Hata kama ni mwandishi wa habari, usipochukua hatua ya kutafuta habari na kujibidisha katika kazi yako, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo basi tuweza kusema chanzo cha kutofanikiwa ni hiyo mizizi saba iliyopo, lakini ya kwanza kabisa uvivu, kuchukua hatua, kufanya kazi. Uvivu ni Mungu anaukataa. Kumbe uvivu ni dhambi, uvivu ni dhambi kabisa. Angalia Yesu Kristo na mitume wote wa Mungu, wakina Ibrahimu, wakina Musa walivyojituma kuwakomboa wana Israeli.
Angalia Yesu Kristo alivyokuja hapa duniani, alivyojituma kuhubiri Injili. Kwa hiyo wewe mchungaji wa leo unatembelea magari, afu kila siku unataka sadaka, kitambi kiko juu, unajiita mtu wa Mungu, afu na majivuno, una uchoyo, vitu vyote vinataka viwe vyako vya kanisani, wivu umekujaa, unaombea watu huku, unaombea moyoni mwako ukitaka wasifanikiwe ili waendelee kukutumikia. Unazini na wafanyakazi wako au watu au wa kanisani mwako, afu unawaambia, unasema eti wewe ni mtumishi. Mtumishi wa aina gani? Mungu amenituma niwakataze nyie Mafarisayo. Mimi naitwa Fabidigo kwa jina la Yesu Kristo. Sitangazi vita na nyie, natangaza vita vya dhambi vyenu. Acheni dhambi kabisa. Acheni dhambi kabisa. Ifahamu mizizi saba ya dhambi. Ifahamu mizizi saba ya dhambi. Asante sana, naendelea kusubscribe, kulike na kucomment Fabidigo TV. Na leo nahisi mizizi saba ya dhambi ndio imeishia hapo, lakini haya yote nimeongea kwa kuongea kama nikiwa na Roho Mtakatifu. Sio mimi Fabidigo, ni mimi natumikishwa na Mwenyezi Mungu ili niwafikishie haya. Naomba msikilize na kuelewa na mkaweze kukiri, mkabadilike, mkawe watu wa Mungu, na Mungu awajaze na kuwabariki kuwa watoto wake, na mkapate kuwa watu wema, mkapate kuwa watu wema kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu pamoja, Mungu mwenyewe aliyetujia hapa duniani kama nilivyofundisha kuhusu Utatu Mtakatifu na kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Mungu kutoka kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Ukisoma hapo utaelewa kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Kwa hiyo basi haya ndiyo leo nimeyaleta na niliyoyaandaa na yale yaliyonipa Mwenyezi Mungu. Endelea kufuatilia vipindi vyote vya Fabidigo ili uweze kupata upako wa dunia hii. Asanteni sana. Asante, asante sana. Amen. Amen.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.